Mimi sijaongea na yeye karibu miaka 5.
Ama sikuwa najua terms zenyu na yeye. But sasa saizi ashanieleza, nimejua tutatoka hapa tuende kwa nyumba.
Okay. Umejua. Okay.
Alafu hiyo mambo ingine tuenda kufuatilia juu next tuenda kubomoa ile nyumba.
Mm. Mm.
Tutaenda tu kuibomoa sisi wote.
Akisema mzee Kioko ndio babangu siwezi kubali.
Mm.
Ndio atabaki kuwa babangu, lakini huyu ndo atakuwa babangu juu yeye ndo amenilea na yeye ndo anajua shida zenye nimepitia, unaona.
Mm. Mm. Mm.
You're telling me you are married?
I was having some water.
Ati babe.
You see,
Babe, shit.
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was.
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kwa mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, tunangoja baba ya Risper afike manze, na mlisikia alisema hajaiona baba yake for 5 years. So amenipigia simu akaniambia ako almost kufika, hata nimeona ndio anakuja, akuja at least aone msichana wake, hawajaionana for almost 5 years. Eh? Eh, eh.
Ona huo.
We.
Mzae, unajua msichana wako?
Eh? Nimemiss sana.
Hmm?
Nimemuona siku mingi sana.
Hujaimuona?
Bado.
Amuongeangi?
Hatuongeangi.
Eh. Mpaka amelia. Hmm?
Hatuongeangi, tumekaa miaka 5 hatuongei na hatuonani.
Ni sawa. Ni sawa tu.
Na nani amesababisha hiyo yote?
Hmm?
Mama yake.
Kuna maneno, kaa chini tu usikie tu mzae karibu.
Mamangu.
Wewe umewahi ongea naye mzae?
Mimi sijaongea na yeye karibu miaka 5.
Na unajua reason?
Sijui.
Mm. Ama wewe unadhani alikunyamazianga tu? Jua pia wewe uliwahi tuambie eti hamjaionana na msichana wako.
Miaka zaidi ya 5. Sasa sijui ni nini.
Mm.
Pengine atatuambia.
Mm. So waja Asla amekuja hapa, waja sasa akuwekea story ikuwe wazi ndio ujue kenye inaendelea, sawa?
Okay.
Haya, kaa chini.
Sawa.
Yeah. Uko sawa kwanza? Uko sawa?
Okay. Niko sawa.
Mm. Mm. Jennifer amekuweka vizuri?
Nimefurahi. Eh?
Jennifer amekuweka vizuri?
Jennifer ako sawa.
Mm.
Unaona mpaka amenona.
So, acha tukulia, sawa?
Jennifer ako sawa.
Si umeona babako?
Sawa.
Ama ni ile unasikia vizuri?
Sure.
Eh? Oh, sawa poa. Mambo itakuwa sawa, poa.
Sawa.
Haya. Mzae, unaona msichana wako amekuona mpaka amelia. Hajai kuona.
Hajawahi niona.
Mm?
Mi nilimuona some 5 years ago. Sijamuona.
Mm.
Na sijui kwa nini alinyamaza.
Mm.
Ama ni namba yangu alitupa.
Mm.
Sijui.
So wewe unadhani yeye ndio alikunyamazia?
Mi nafikiria gani yeye.
Mm. Sasa mambo iko hapa mingi sana.
Okay.
Mm.
Wacha basi tupate hiyo habari.
Mm. But how do you feel? You feel good?
Yeah, naona ako sawa kabisa.
Mm.
Na amekuwa mkubwa.
Wewe umefurahi kumuona.
Wewe umefurahia kumuona. Na amekuwa mkubwa.
Nimefurahi sana kumuona. Hata akanona.
Kwani hiyo 5 years hadi amenona?
Hata amenona.
Eh.
5 years ni miaka mingi bana.
Mm.
Uliacha akiwa mdogo.
5 years ni miaka mob.
Mm.
Sio miaka kidogo.
Pole.
Sawa.
Sasa mzae, hakuna mtu mwenye mtoto wako mwenye anakupigianga simu akwambie daddy unaendelea aje?
Haya.
So uje experience kitu kama hiyo kabisa.
Sijawahi.
Mm?
Mi sijawahi.
Mm.
Na hata namba yake mi nikijaribu inaendaga mteja. Sijui kama ni namba alibadilisha ama ni laini alitupa ama I don't know.
Mm. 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 So wewe hujui anything about?
Sijui.
Mm.
Sasa pengine yeye ndio atatuambia kwa nini ameninyamazia, kwa nini tumepotelewanwa.
Mm. Mm. Mm.
I am not in the picture.
Sad.
Sad, si ndio?
Ni sad sana.
It's a sad affair.
Sasa mzae wewe unajua nataka huyu akueleze then tuambie pia wewe story side yako ya story, sawa?
Okay.
So hebu kwanza mwambie nani alichukua simu akablock namba yake nini na story kama hizo.
Mamangu alichukua simu, akadelete namba yako na akablock na akaniambia nisiwahi kuongelesha.
Mm. Mm.
Kwa nini sasa?
Alikuwa anataka niite mzee Kioko, nimuite niseme yeye ndo babangu, nikusahau na wewe. Tangu nikatae nilisema siwezi sahau na wewe, akaanza kunitreat vibaya hadi akanifukuza.
Aya. Mzee Kioko mgani ule ule tu ule conman.
Huyo mmoja. Sasa yeye hata hakuwa anajua ni mzee Kioko.
Si unajua Conman ndio bwana ya bibi yako saa hii.
Ndio.
Sasa ndo amekuja kujua ni huyo Kioko.
Ni ule alitaka kukon title deed ule mzee.
Ndo huyo huyo. Ngoja usikie uone mpaka vile wamemfanyia mkono.
What happened?
Sasa before tufike hapo, wewe unakuanga na namba yake?
What happened? Mimi namba yake ni kama ili hiyo namba nikipiga
Ama ni Mama Fred alichukuanga simu yako akatoa namba ya huyu?
Ile namba huyo
Sasa
nafikiri
ako nayo ndo anasema akipiga iko blocked. Una get? So Mama Fred alishika simu ya huyu akablock namba ya mzae. Alafu huyu alafu Mama Fred akadelete kwa simu ya huyu.
oh.
Unaona?
Na sasa unajua tulipata Fred si wa huyu,
Ni ule mzee Kioko.
ni ule mzee Kioko.
Sasa naelewaje sasa?
Unaelewa?
As in Fred oye maskini aki mpaka unamhurumia
Naelewa.
mzee Kioko mwenyewe unamjua?
hata kumwelezea.
Namjua alikuwa anakuja nyumbani nikiwa.
Alafu
Akikuja wananifanyia vitu mbaya mbaya, anafanya vitu mbaya mbaya mbele yangu, inabidi nijitoe wamalize ndo nirudi kwa nyumba. Na nikitoka anaanza kuniambia tu mambo mbaya mbaya, ananiambia sijui nimeenda wapi, mbona nimeenda kuzurura. Anataka tu nione vitu anafanya mbele ya macho yangu. Kama staki, ananichapa, ananitusi, ananifanyia tu mama yangu.
Mzee mwenyewe mama yako
Ananifanyia tu mambo mbaya mbaya hadi nashindwa kwani huyu si mama yangu. Yaani najiuliza maswali
anakumistreat kabisa.
kabisa hadi nasema kama najiulizaga kama ni mama yangu wa ukweli ama aliniadapt. Sasa niko like mbona anifanyie hivyo na mimi ni mtoto wake.
So wewe uko sure huyu ni mtoto wako?
Mimi najua ni mtoto wangu. Lakini unajua sasa tangu mimi mama Fred tuachane, na ulisikia hata nilishangaa sana kusikia hata Fred si wangu. So sasa sijui vizuri, hebu tuelezee vizuri.
Sasa mzae, umeamua kuachia Mama Fred huko nyumbani wakae na ule mzee Kioko?
Hapana, siwezi muachia.
Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali.
Unajua hiyo land ni yangu. Hiyo land ni yangu. Although sijui ni mazinge umbwa gani ule mama alinifanyia, juu hata sielewagi.
Ulikuwa unajua huyu anasoma? Hiyo time yenye hamjakuwa mkiongea ama ile time mlikuwa mnaongea, nani alikuwa analipianga huyu school fees?
Sijui mwenye alikuwa anamlipia school fees. Sinafikiri ni huyu.
Sasa mi ndio nilikuwa namlipia fee, unaona, lakini sasa hata Mama Fred hakuwa anajua.
Oh, haya sawa.
Okay.
So hii ilikuwa tu ile unacheza chini ya maji, si ati ni watu wajue.
Chini ya maji.
Juu unaona Mama Fred angejua ingekuwa tena kesi.
Oh.
Hebu onyesha baba yako hapo mahali uliwahi umia.
Hapa.
Umeona?
Hebu ona vile alimfanyia
Umeona mzae? Huyu ni huyo Mama Fred alimgonganga hapa mpaka akashonwa.
na kisu.
Hapo.
Walimfukuza saa 9 usiku. Badala mpeleke hospitali akamnini, wakamrusha nje. Sasa ikabidi akaenda kutafuta namba ya neighbors after amebleed, ndio tukaenda tukampeleka hospitali akakuwa treated.
Uh-huh. Okay.
But alimfukuza, reason ya kumfukuza ni juu huyo amekataa kuita ule mzee Kioko dad.
Oh, pole sana.
Yani it's so sad.
Ha?
Asante.
Pole pole sana. Kumbe umekuwa ukiishi kwa uchungu.
Kabisa sana hadi nilitafuta namba yako nikakosa, nikashindwa uliendaga wapi, nikashindwa kwani mimi hamkuwa wazazi wangu juu naona hakuna mtu ako na haja na mimi, sioni ukinitafuta, nilikuwa like mbona mimi?
Pole pole. Kama umekapitia hiyo yote ni pole sana. I'm so sorry for you.
So wewe unaweza taka umchukue mwana mkae naye in case of anything kama nyumba imejengwa mahali.
Mimi I have no problem. Kama nyumba imejengwa mahali, mi tunaweza kaa na yeye. Why? Kwani si ni mtoto wangu? Naweza taka akuwe na shelter mahali hata sumbuka. Kama hii dunia unaona sasa, kama dunia Imefika mpaka mama yake anammistreat kwa sababu juu ule mkora conman.
Juu ya mwanaume mwingine. Imagine.
So wewe umeamua kuachana na Mama Fred kabisa?
Ai, it is very sad. Mimi sina haja naye kabisa, sina na haja kabisa. After ile mambo nimepitia, tuachane tu. Ile kitu afanye ni aniondokee kwa boma yangu.
Akikubali kutoka Msafiree, akikubali kutoka kwa hiyo hao, waende na huko Kioko wenye anasema. Si alisema ako na pesa, waende. Hiyo nyumba tutaiendeleza. Lakini wasipo tutaiteremsha tu chini mzai. To involve my brothers zako juu akikatalia pale juu last time alisema ati nilimwambia kama Fred si wako basi hafai kuwa hapo, ndo akasema Rispa ni wako.
Unajua
So akasema yako na right kukaa huko juu ya Rispa. Unaona? So in case akatalie, si tuta involve my brothers sasa, Msafiree.
Ndio.
Juu mwanamke hawezi katalia kwa boma ya mtu na wewe uko na mwanaume mwingine, si ndio?
Ni ukweli. So ndio maana hata tumetafuta Rispa ndio tujue kama ukweli Rispa wako in good terms na mama yake.
Ndio hiyo.
So unajua alisema haizi toka hapo juu Rispa ni wako.
Juu ya Rispa.
Si ndio?
Na ndio huyo Rispa amesema vile amekuwa akimtesa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So kama Rispa iko in good terms na yeye na huyo Mr. Kioko wake waende.
Waende waondoke huko.
Waondoke huko, nyumba tuimalizie.
Nyumba tumemalizie.
Unaona? Hii ingine hata tunaweza ifanya ikuwe ya nini, ya animals, kuku nini nini, muishi kwa hii ingine tutamaliza.
Ndio hiyo.
Lakini asipotoka itabidi tu involve wazee. Tukiinvolve wazee sasa, protocol sasa.
Unajua hapo sasa lazima tutafuata protocol, si ndio?
Tupate protocol.
Sasa umesema Rispa na mimi nimefurahia sana nimekuona. Although sasa mambo imekuwa ngumu zaidi manze, na sikuwa natarajia kama hizo ndio vitu napitia. Unajua sasa babako alikuwa nadhani uko poa, maybe alikuwa nadhani ni kama yeye ndiye alikukosea umpigii, kumbe yeye ulikuwa unadhani yeye ni kama umemkosea pia wewe. Unaona, so hatukuwa tunajua story venye inaenda, but sasa tutajua. So nataka nitafute mama yako at least nijue mbona alikuwa anakufanyia vitu kama hizo, unaona? Yes.
Sasa ataleta vurugu. Ataleta vurugu.
Au sijali, hawezi. Tukiwa hapa hakuna kitu anaweza fanya.
Hakuna.
Sawa basi.
Hakuna.
Umeona vile amemweka na uoga?
Amemweka na uoga. Hii alama yote ya kisu.
Imagine. Wanampiga, wanamfukuza, ati aende anamwambia toka uende ukaolewe huko na uende uolewe na mzee ako na pesa. Usikuje hapa kuolewa na mtu ana pesa. Imagine.
So, I'm very sorry.
Sasa
Oh, pole.
So unaweza mwambia nini sasa saizi venye umemwona?
Nakwambia
Nyumba tubomoe.
this lady, Nyumba tubomoe.
Si ndio? Nyumba tubomoe. Rispa akae vizuri.
Rispa akae vizuri.
So mimi nasema, tunakumbuka ile shamba ingine?
Ile shamba ingine.
Hii kikuwa na vurugu. Heri waiuze, wazee waseme waiuze. Kila mtu alose. Si ndio? Pesa uchukue, si shamba ni yako. Mama Fred atoke.
Atoke.
Alafu tuende tukajenge kwa ile land ingine. Tubomoe hii. Si ndio?
Ndio hiyo. Na msichana wangu aishi hapo.
Aishi hapo. Muishi pamoja.
Mnaishi na yeye?
Me have no problem with her.
At least akuangalie.
Kama hiyo ndio reason mama yake kummistreat, kumwambia aite ule mkora, ule conman amuite baba yake, na mimi ndio baba yake,
Na wewe ndio.
Imagine.
I don't think it is fair.
Unajua pia anaweza kuja aseme huyu si wa huyu pia.
Tena Mama Fred ni wa maajabu.
But we have to confirm. Lazima tu confirm kwanza.
Lazima tutaconfirm mzae. Lazima tutafanya nini test.
Juu mpaka unasikia anaambia huyu eti si asiolewe na mtu maskini.
Na mtu maskini. Anamfukuza na anamwambia ukitoka hapo uende uolewe na mtu ako na pesa.
Mtu tajiri kama huyu conman.
Mtu tajiri. Sasa surely mtoto kama huyu anataka msichana kama huyu mzuri mwenye ako na tabia mzuri apate kama tabia zake surely.
Huyo mama nilikwambia, huyo mama ni mchawi.
Lakini all in all tutafanya test tujue DNA.
She's a witch.
Lakini iwe vile itakuwa tu. Ikuwe Rispa ni wako, ikuwe Rispa si wako. Mimi tutaendelea tu kumsaidia.
La Rispa bidii ni mtu ni
Take care.
So wewe Rispa usikuwe na wasiwasi.
ndio ana mambo mingi pia nimeona.
Juu Mama Fred hawezi, Mama Fred ni mtu mmoja hawezi predict. Tumekaa tu hivi kidogo ndo huyo Fred si wa nani. Tumekaa hivi kidogo ndo huyo ashanitumania Kioko anikatie. Tumekaa hivi kidogo kumbe yeye na Kioko kwa pamoja. Yaani Mama Fred ako tu full of surprises. Tunaweza kuwa tunapanga mambo yetu yeye kumbe na drama zake. Unaona? So ni unpredictable.
Saidia huyu msichana.
So we Rispa usijali.
Wewe msaidie huyu msichana.
We iwe vile kutakuwa.
Pahali kwa vyovyote vile Msaidie huyu msichana.
Hata amesema atamchukua muende mkae na yeye kwa nyumba kidogo. Si ndio umesema hivyo?
Sikuwa nataka kumleta juu sikuwa najua kama anataka kukuona ama sikuwa najua terms zenyu na yeye. But sasa saizi ashanieleza, nimejua. Tutatoka hapa, tuende kwa nyumba.
Umejua. Okay.
Alafu hiyo mambo ingine tuenda kufuatilia juu next tuenda kubomoa ile nyumba. Tutaenda tu kuibomoa sisi wote.
Okay. Na she's most welcome.
Ikikuwa ni kesi tuinvolve wazee. Yes, karibu tu.
Mi niko comfortable hapo. Hata we utapewa rumu yako, na kama ni masomo uendelee kusoma, usaidiwe kwa vyovyote, maisha isonge mbele.
Wewe usijali.
So sasa hii nini ile inakusumbua sana?
Umeona aje?
Iko sawa.
Iko sawa eh?
Worry yake zaidi kuona ana ile uoga ya mamake akuje hapa.
Okay. Aanze kumvuruga.
Kumvuruga.
So saizi hiyo ndio unahofia sana.
Kwa sababu alikuwa ameniambia nisiongee na Jennifer na nisiongee na babangu. So akipata tunaongeaga ama tumepatana, ataleta ata act tu weird. So unajua tu anapenda tu drama, ni drama queen.
Ni mtu wa drama.
Sana.
Lakini hata kupiga
Sasa hiyo tu ndo naogopa.
Hapa tukiwa hapo usiwe kuwa na wasiwasi.
tukiwa hapa, hata kupiga hata kufuruga hapana. Huyu ni karau.
Ah, usijali hiyo nayo hawezi kupiga, sawa?
Sawa.
Usijali mambo mengi, sawa?
Sawa.
So umesema hakuna kitu inakusumbua. Kuna kitu ile inakusumbua sana sana?
Hapana, ni hiyo tu, ni hiyo tu.
Mambo ya wazazi.
Ni hiyo tu mambo ya wazazi ndo inanisumbua. Yeah.
Sasa what if what
Ako emotionally disturbed. Though nilikuwa nimemwambia as in asikae kama ako, unajua alikuwa kama ako na depression. So nilikuwa nimemwambia tutaenda pia kuona daktari wa mental health ndo to make sure ako mentally stable.
Daktari.
Unajua isikuwe ana smile na labda ako na some other traumas zinamsumbua. So nataka akikuja pale kwangu ako fully sober, fully mentally stable and all that.
Okay.
So hiyo usikuwe na wasiwasi. Utakuwa ukienda therapy.
Okay.
Sawa, poa, hiyo ni nzuri. Mzee pia ni kama ufeel poa, si ndio?
Sawa sawa. Hata mi niko na homa
Aka kawetha.
kamenikalia sana, lakini nameza dawa.
But sasa
Jennifer aliletea dawa.
Jennifer, by the way, hiyo kazi ni mzuri unafanya. Na hata utachukua hata Rispa mkae naye kidogo, at least akae karibu na baba yake, sawa?
Usikuwe na wasiwasi.
Yeah, at least asikie vizuri nini. Na unajua nimeona venye hata amemhug mpaka amelia manze.
Aki.
Hajaiona baba yake.
Ndio hiyo.
For a very long time miaka nimefurahi. Hii reunion nimefurahi sana kuona wamekuwa pamoja.
More than 5 years. It's not a small journey.
Sasa
Hapana, miaka 5 ni mingi.
Ni mingi sana.
Sawa.
Mpaka naona umekuwa mkubwa.
Tunashukuru Mungu ako healthy, mzae ako healthy, mmepatana.
Okay.
From now no more problems.
Sawa, poa.
Sawa.
Na sasa what if pia wewe upate huyu si babako real? Tuseme in case of anything. Unajua pia Mama Fred niliona ni kama si mtu wa kuaminika.
Na vituko.
Unaweza fanya nini?
Mi unajua sitamkana hata kama si babangu, amenilea ndio unaona na nimemchukua kama babangu. Sasa siezi hata akisema mzee Kioko ndio babangu siezi kubali. Ndio atabaki kuwa babangu, lakini huyu ndo atakuwa babangu juu yeye ndo amenilea na yeye ndo anajua shida zenye nimepitia unaona. Huyo nini huyo na mamangu ni watu tu wanapenda kukaa tu starehe, wanapenda ustaarabu, saa mi sitakubali kukaa na wao tena.
Thank you so much.
Saa hiyo ni vizuri.
Thank you so much.
So huwezi kubali huyu amewahi kukosea, babaka amewahi kukosea kweli?
Hajai nikosea hata kidogo.
Tumeona tu vile ni mpole. Hata unaweza tell. Tumeona vile ni mpole na mzae pia ni mpole. Hata akiongea si kama Mama Fred. Hebu ona Fred alikuwa na shout.
Mama Fred ni mtu wa drama.
Mama yake shouting. Hebu ona Kioko shouting.
Kioko.
Shouting.
Hebu ona mzee ako calm.
Ni watu wa mouthing wote.
Daughter yake ako calm. Hakuna shouting shoutings. So ni watu wa kaliba moja.
Sawa. So mazee, hii story is so touching na mimi wacha kwanza nitafute Mama Fred nisikie pia anasemaje. Unajua pia si unajua ni mtu wa madrama. So wacha nimtafute pia yeye nimlete hapa hivi. Ndio at least lazima tufuatilie hii story mpaka iishe. At least to make sure kila mtu amesettle down na mambo imekuwa sawa kabisa. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Yeah mazee.